Alirape shosho na akamuua.
Ah?
Trizah
Moraya, eh.
Moraya
Yes.
With evidence.
Aha.
Yote ilikuwa script.
So mmesikia venye nani Watchdog amekuja kuexpose kina Karangu wa Muraya na Trizah na Caro. Before ni kuendelesha hii video nataka ni kucheza yote venye wameexposiwa vibaya sana. Watchdog amekuja na evidence, na venye tunajua Watchdog mara nyingi huwa adanganyi, anafanyanga kwanza uchunguzi wake, anapata evidence yenye inafaa na yenye inatosha. Wacha nikupeka intro tu kidogo yenye Watchdog anasema. Watchdog anasema the story ya Trizah na Karangu ilikuwa all scripted na ilikuwa ina cover something bad yenye ilitokea sana, kitu kingine mbaya sana ilitokea, kwa sababu unasikia kuna mnyanya, kuna shosho alibakwa na akauawa. Huyu shosho alibakwa na akauawa, na kuna mtu alikuwa anajua hizi story. Sasa alikuwa anataka afanye nini? Akuje azilink up kwa social media na ingeharibia Karangu jina vibaya sana. So ndo akakama hapo akaandika script, huyu Caro, huyu Trizah na nani na AC na Karangu wakaandika script, wakaform ka script yenye itatupisha watu mbao waache kuconcentrate, na in case huyu mtu ataamua kufanya nini, ataamua kukuja kuanika venye huyo shosho alibakwa na tunajua hiyo story ya ubakaji hata iko kwa Facebook, ule brother ya nani, brother ya Caro venye alibakanga shosho na wakamuua. Si tunajua hiyo story. So hiyo story ilikuwa before itokee, sasa ndo wakakuja na story ya Trizah ati anaachwa na Karangu. Hivyo ndo Watchdog anaelezea kulingana na uchunguzi wake yenye amefanya chini ya maji na eyewitness mwenye amenini. So wamejua Watchdog ameshapata hiyo information, anataka kuiachilia. Wakamuonya, wakamwambia usiachilie, wacha sisi wenyewe tuiachilie on what? Wednesday tutaachilia, tuseme all the truth kwa Wakenya wote na nini inaendelea. So unasikia huyu shosho alibakwa na akauawa. Na huyu shosho alibakwa na baada ya kubakwa akajinyonga yeye mwenyewe, akajinyonga, akajicommit suicide kwa sababu ya ile aibu. Na venye alifanya hivyo, kuna mtu alikuwa anataka kulink up information, aharibie Karangu jina, aseme what's going on na kitu yote imetokea. So ndo akakame up na script ati Trizah amepatwa kwa forest anataka kujinyonga. Unaona? Sasa Trizah venye alipatikana huko, tension yote ya watu ikarudi wapi? Ikarudi kwa Trizah. Wakenya wakamhurumia hadi wakamchangia pesa, hadi hiyo pesa ndo wakaenda kurekodi ngoma yake mpya, akafungua YouTube channel yenye imekuwa successful juu Trizah ako na YouTube channel mbili. Kuna YouTube moja yenye ni ya kitambo ilikuwa inaitwa Trizah Muraya. Unaona? Na sasa venye alikuja kufungua hii ingine, hii mpya, ndo watu wakaenda hapo kusubscribe. Hiyo anajiita Trizah tu na jina ingine, lakini sasa akawacha hiyo ya Moraya ya kitambo. So Watchdog anasema hii story yote imekuwa all scripted. Na nataka hata mimi nisiongee sana na wino iko na kalamu iko. Wacha nikucheze hii video ya Watchdog akiwa pale kwa koti yao akielezea story yote venye kulienda na venye kumehappen na evidence gani amepata, na atuonyeshe evidence ni gani juu ako na ma voice note na ako na ma video zote. Tuone evidence ni nini na ni kama ni ukweli Trizah na Karangu walikuwa wameandika script, yani ni script walipanga kutuenjoy sisi wa Kenya ndo wafunike madhambi yenye Karangu alifanya. Unaona? Yenye Karangu alifanya. So guys, mimi nataka wewe ustay tune hapo hivyo, watch your video na uweke maoni yako pale kwa comment section. Wewe unahisi aje ama maoni yako ni gani? Je, unaona kabisa kabisa ni ukweli hii ni nini script? Ni script walipanga ama ni ukweli Trizah ako kwa shida na waliachana? Kwa sababu Watchdog anasema hata hii mambo yote wakiongelea Karangu, Caro huyu bibi yake mwingine na kina AC walikuwa wote kwa nyumba moja wakifanya hivi vitu yote na wakituchekelea tu. Unaona? Na video iko, evidence iko. So guys, kama huja subscribe hapa kwa BIGY TV, make sure umesubscribe, umejoin the team of BIGY TV hapa hivi. Subscribe, alafu usisahau kulike video. Like video na ucomment ndo video hii ikuwe recommended kwa watu wengi na tupate true information yenye watu wanajua hii story ya ukweli kabisa. Sawa sawa. Share the video, like and comment. Watch the video. Wacha nikuweke hii video watch. Sawa sawa.
Yes, talk, talk, talk.
Unaona ile story yote ya huyu jamaa mwenye bibi yake anaitwa nani? This guy, Trizah
Moraya, eh?
Moraya,
Yes.
with evidence yote ilikuwa script.
Allah.
All of it.
So what was the reason?
All of it.
Hebu nisimame nikae vizuri.
Kaende kaende.
Haya.
Okay, what was the plan of the end game?
Tuambie, tuambie.
Mic test, mic test, mic test.
Okay, Morara, unani, what was the plan of end game?
Unaona? Unaona vidole ni ngapi? Vidole ni ngapi? Kuna kitu sitasema, kuna kitu Moraya alifanya mbaya sana. And it was going to get out of the box. So ule mwenye alikuja kuexpose ndio asisikizwe, ndio bibi aliletwa, watu wa concentrate kwa bibi, hiyo kitu ipite na imepita. Bishop mwenye amesema hizo vitu na kuambia, nimeambiwa nisiachilie, but hata voice note ati it was all scripted. Moraya was there, the wife was there, huyo Esther was there, anaitwa AC. AC was there. They scripted the everything. Hakuna kitu serious.
Nikiwaambia Watchdog anajua kitu mnaniita roho mbaya.
Milioni 1 gai.
Nikiwaambia kuna kitu Truth Watchdog anajua mnaniita roho mbaya.
Milioni 1 tu tulichanga. Kudadeki. Na vitu tulikuwa tunasema,
Sema yote sasa,
I'm
Guys, hebu
twende nalo.
telling you the truth mbele ya Mungu, uongo.
tunasema changa changa.
Haikuwa serious.
wacheni nikunywe maji kidogo nikuje.
Na kama mnafikiria ni jokes, kama mnafikiria ni jokes, si wamesema wata release,
Ina maana
Hiyo inahitaji mtu akunywe maji kwanza bwana.
wasipo release mimi nita release.
That was a bombshell.
1 million imeenda na Trizah. 1 million ya Trizah imeenda.
Mnaoshwa hii hapa, mnaoshwa kwa hii hapa, mkeni, mnaoshwa.
Boscan, shida hata ikukuwa 1 million. Shida ikukuwa million. Shida ilikuwa zinaitwaje hizi emotions zetu ziende kwa Trizah, because there is something very bad that guy has done. Huyo anaitwa Wamoraya. Na ni mabishop wangapi? Watatu. One of them ndiye amesema na mdomo yake, mimi ndio niliorganize hii kitu. Mtaisikia. Nimeambiwa nisiongee but mimi nimewapea two hints.
Okay, Githaiga, Githaiga, do you believe that is true, Githaiga?
Hiyo yote it was a script.
I don't I believe everything can be true, but I don't believe this until I'll see the evidence.
Everything is possible.
Amesema ako naso akiweza tupatia. Nimeshtuka na shtuka hata mimi.
Wasipoleta, wacha niwape hivi. Today is on a Sunday, si ndio?
Safi, let me drop for somebody else. Let me drop for somebody else.
Wasipoleta on Wednesday, mimi na release.
No, chukua mic, endelea.
Ehe, endelea kwani endelea na chai.
Endelea.
Ehe.
Oh, ni mimi. Wasipoleta on Wednesday, mimi nitai release. So they better, the way wamesema tuachane na mambo kwanza, mimi nimewacha. But if they don't bring, I will bring. Story yote ilikuwa ni story ya Jaba, it was organized. All of it. Thank you, gifters. It was all organized. Sisi tukabebua akili, tukaonea huruma Trizah, tukachamba Wamoraya, whatever he had done was covered and that is how it is covered. In fact, kuna mtu mmoja kati yao ni muuaji.
What had he done? Alikuwa amefanya nini?
Alirape shosho na akamuua.
Ah?
Mama,
Sio Moraya, mmoja wao hapo.
Acha nikunywe maji.
Nimefunga. Mimi niko kwenye Ramadhani.
Sikiza hapa. Sikiza, sikiza. Kuna mtu msikize.
Eh? Wait, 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 wait. Okay, Truth Watchdog, please don't make a statement if you don't have evidence about it.
Mali safi, nyamaza, subiri afunguke.
Yes, I will not.
Because anything you say, they will use
mali safi,
Now listen.
against you.
mali safi.
Listen please.
Nyamaza.
Sasa simnisikize.
Hii Ramadhani imekuja na kasongo.
Then just listen, Boscan, Boscan, just listen to
Funguka vizuri.
Hebu niwaulize
him.
Okay.
watu. Nishaikuja na story yote ya Jaba? Most of the time ushaiona nikikuja na story ya Jaba?
Kuna story kadhaa umekuja nazo za jaba. Kunazo.
Gani?
So, okay, Mwiti, let us not
Niliua Chira.
Wewe mimi sikusema uliua Chira pala wewe.
go away.
Ulikuja nazo za jaba na si moja na si mbili. Kuna mastori umekuja nazo za jaba.
Okay, niambie. Sawa basi. Wacha niache basi.
Ah, we mwiti wewe.
Hapana, usiache, usiache, usiache.
Endelea bana. Endelea.
Endelea.
Hebu endelea.
Jaba hapo.
Ah, ni chai, wacha ikae.
Nipatie mic.
Endelea. No, usiache, usiache.
Nipatie mic.
By the way, you might be right.
Ah, ni chai, wacha ikae. Hakuna kitu najua by the way. Hakuna.
You might be right.
TD, sikiliza.
No, I'm very wrong.
TD, unajua mimi niko kwenye Ramadhani, naona mfungo unanipeleka, lakini hemu ongeza vizuri, ongea hapo namna. Kuna shosho amebakwa na ameuawa ili kuficha white.
No, ni chai.
Hemu ongea vizuri, tueleweshe, tumechoka.
Guys, that's a serious case, and the
Wacheni niwaambie. Kuna mtu hapa alishikwa. Kwa hawa watu wenye nimewambia, sijasema ni Wamoraya aliua. Kuna mtu hapa kwa hawa watu tu wako kwako Kasako.
Apparently alishtakiwa na mpaka akashikwa, akafungwa.
Aha.
Njia ya mkato wakamtoa.
Ah.
That is one.
Aha.
Mjue hivyo. Mimi sichezi na sidanganyi. Kwa njia ya mkato walimtoa, ako nje as we speak. But kuna shosho analala 6 foot alioza. Hiyo number one.
Oh.
Number two, msitake jua. Mimi sitasema kitu, lakini
Comment section wote wamejua ni nani.
Huyu mkimtumia simba moja atasema kila kitu.
juu mimi nasema uongo, wacha ibakie uongo, mimi na chai.
Wewe akitumiwa simba moja atasema kila kitu.
Inasemekana ni brother ya Karoki.
Hakuna Juu mnaona mimi nadanganya, ni sawa, mimi nadanganya. Acha ibakie hivyo. But nimeachia hapo.
Hapana, kidogo, ongea tu.
But I can tell you, President,
Ongea, ongea. Hakuna penye watu wanajua hivi, wanajua.
Watchdog.
Kuna story hamtaki kutuambia ni gani? What are you guys not telling us?
nawaambia Githaiga, we ukiwa pale out of good heart, straightforward, ulikuwa unasaidia Trizah.
Ehe. Yes.
Any other person TikToker pale, tulienda pale juu ya Trizah. Mostly tulienda pale juu ya Trizah. Na wengine hata kama tulipata chance ya kupewa gift, mi nilipewa gift, siwezi danganya, kwa hiyo platform ya Lady Jacqueline, na nilikuwa na represent mtu. Juu nilijua this, all of this, nilikuwa najua tuna have fun. But I came to learn that na joke on a very serious case. Ndio maana kesho yake nilikuja niambia Adwa Molima, sorry, I don't know who this Karokim is. But I'm telling you, there is a man who actually abused, yani raped, wacha nitumie word, raped a grandmother and a
Ukisema hivyo utabaniwa. Sema kubakwa.
oh, alibaka a grandmother. Somehow huyo grandmother akajinyonga somehow.
Ah.
Una get? Na kesi ilikuwa, kesi ikafuatiliwa, ikafunguliwa, jamaa akashikwa na akawekwa ndani. As we speak right now, and you Malisafi, that guy is also out. What ways? We don't know. That is just one. So there are some, that is one. There are around 2-3 cases, very bad things that these men of God have done that has to be covered. That is why Trizah was the best case to escape. And if Trizah was used, she does not know, but that she was just a scapegoat. There was nothing like anateseka na
How was she? Alitumika aje? How is Trizah involved? Alitumika aje? Ehe.
hiyo kesi. By the way, wewe Githaiga, wewe ndio ulikuwa uletewe hiyo kesi. Wewe ndio ulikuwa umwanike huyo wa Moraya.
Mimi sikuletewa kesi, ilikuwa kwa Jacqueline. Ehe.
Yes, wewe ndio ulikuwa upewe, lakini ikaenda kwengi kwa sababu we pia we ni mwalikwa tu pale kama mimi, hauna makao pale. Sasa we una kitu ya kusema. But hiyo kesi ilikuwa ikukujie. Unfortunately, ika find its way the other side somehow. Ndio kwa maana sisi wote tulichezwa tukililia Trizah, something needs to be done.
Okay, Pastor Mwaniki.
But
Pastor Mwaniki. Pastor Mwaniki.
Mali safi.
Yes. Do you have something to say or?
Niko na kitu ya kusema hata ndio maana hata nimeshukuru juu ya kunipadisha.
Uh-huh.
Niko na jambo ningeomba tu niliseme tu hapa juu nimepata hiyo chance eh.
Okay, thank you so much. That's the reason we this. Uh-huh.
Not about Moraya, not about anything about occupying Jesus Winner.
Okay.
Ni kitu ingine ambayo kuna mzee fulani hapa Meru. Niko Nairobi saa hii, mimi naishi hapa Nairobi.
Uh-huh.
Na huyo mzee amenikasirisha juu hiyo kitu inaniuma saa hizi. Mtoto mdogo akambaka mtoto mdogo. Hiyo kesi imeenda Meru na imekuwa kotini. Hiyo kesi ni kama wamepeana pesa.